Rasilimali nyingi, inao utajiri mkubwa. Kwa hiyo haiwezekani watoto wa Kitanzania wasome katika mazingira ambayo si mazingira rafiki. Na ndio maana ndugu zangu, mnapokuwa leo mnaniomba nitoe usajili kwenye shule ambayo bado hata haijaezekwa, naona inakuwa kwangu kidogo ni mtihani. Maana hata kuna shule ambazo ni za nyasi lakini zilipata usajili. Unajiuliza, hivi huyu aliyeruhusu watoto wa Kitanzania wasome mahali ambapo hapajakaa vizuri, wanahangaika, mvua ikinyesha wanakuwa wanakimbia kimbia, kwa nini aliruhusu jambo kama hilo litokee wakati kuna vigezo ambavyo vinapaswa kuzingatiwa ili shule iweze kupata usajili? Kwa hiyo niwahakikishie, serikali inataka kuwa na shule nyingi na ziwe karibu na wananchi ili wasihangaike kutembea, na wizara yangu ndio inahusika na swala la usajili. Lakini kutokana na changamoto ambazo zimekuwepo, wizara yangu iko makini sana ili tusirudi kule tulikotoka. Unaruhusu shule wakati watoto wanasoma chini ya mti. Sasa hiyo ni shule gani? Ili shule iwepo lazima kuwe na majengo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanazingatiwa, kuwe na madarasa, kuwe na ofisi za walimu, kuwe na nyumba angalau chache za walimu, kuwe na maabara kama ni shule za sekondari na kadhalika. Kwa hiyo niwahakikishie wana Masieda kazi nzuri ambayo mnaifanya, msiwe na wasiwasi kwenye kigezo cha usajili, yaani huko ni kwepesi sana. Kazi kubwa ni kukamilisha haya majengo yaliyopo. Kazi ya usajili ni nyepesi mno. Kila kitu kikiwa tayari, usajili sidhani kama unaweza ukachukua zaidi.